Wapendwa ndugu zangu, tukilitafakari neno la Mungu Dominika hii ya 26 ya mwaka A, tunaona jambo moja lililo wazi dhahiri kwamba mtu anaweza akuwa anatenda maovu pasipo kutubu, anakosa wokovu, anapotea, anaangamia. Ndiyo lugha ya wenzetu wanasema hakika atakufa. Kufa maana yake ni kuangamia. Lakini mtu ambaye alianza vibaya, alimkosea Mungu, hakuwa Mkristo ambaye anajitahidi kuwa na bidii katika Ukristo wake, alikuwa amepuuza mambo ya sala, kupokea sakramenti, kuwatendea mema wenzake, anakuwa mdhalimu, anafika mahali anajitambua, anamrudia Mungu, ataokoka. Na katika Ezekieli tunaambiwa kila mtu anawajibika mbele ya Mungu kwa maisha yake. Kila mtu atawajibika kwa yale ambayo anatenda, si kuadhibiwa kwa sababu ya makosa ya watu wengine au makosa ya wazazi. Wakati ule kulikuwa na msemo kwamba wazazi wamekula zabibu ambazo zinaleta ukakasi, zabibu zile mbichi zinaleta ganzi kwenye meno. Kwa hiyo watoto wamepata ganzi kwenye meno yao kwa sababu ya wazazi waliokula zile zabibu. Watoto hawakula, lakini wazazi walipokula, watoto wao au wajukuu wao wanayapata na matokeo ya zabibu mbovu. Maana yake wasiangalie kwamba watoto wataadhibiwa kwa sababu ya makosa ya wazazi wao, bali kila mtu atapotea, atapata mabaya, ataangamia kwa makosa yake mwenyewe. Katika Injili Yesu anaongea na wakuu wa makuhani na wazee. Hao walikuwa watu ambao wanatarajiwa kwamba wanafuata dini vizuri. Wakuu wa makuhani ni viongozi wa makuhani, ni watu ambao wanamjua Mungu, wanaongoza watu kwenye ibada, wanafundisha watu dini. Na wazee ni viongozi wa watu, wanamjua Mungu, wanawaelekeza wenzao mambo ya kufanya atakavyo Mungu. Hawa wakipotoka hawawezi kuokoka kwa sababu walikuwa ni makuhani na wazee. Hawa ndio ambao mwanzoni walisema ndio Bwana, lakini shambani hawakwenda. Na anawataja wengine ambao watoza ushuru na makahaba walitubu waliposikia mahubiri ya Yohana. Hao ni watu ambao walikuwa wafuati dini sawasawa. Kama baadhi yetu Jumapili hatuji, sakramenti hatupokei, mambo ya kanisa hatuhangaiki nayo, lakini wakafika mahali wakatambua wako wapi. Wakati Yohani anahubiri walitubu, na Yesu alipoanza kuhubiri walitubu, wakamfuata. Hawa ni wale ambao mwanzoni walisema sitaki, baadaye wakaenda, uliya radhi ya Bwana, nimekosa, nimekuja kwako, nimerudi kwako. Kwa namna hiyo tunaweza kujipambanua sisi wote katika makundi mawili. Je, mimi au sisi ni watu wa ndio ndio, sawa sawa, lakini moyoni tunawaza mengine, tunafanya kinyume?
Wengine hata mimi padri nafundisha wenzangu, lakini siyaishi ninayofundisha. Nasema ndiyo, lakini moyoni nakataa, nasema hapana. Kila mmoja wetu anaweza kujipima kwa neno hilo. Najua wazazi kule nyumbani kupambanua tabia za watoto. Mtoto anajipendekeza pendekeza sana na kutaja sana baba, mama, mara kwa mara, mara nyingine kuna kitu anaficha. Mtoto ambaye pengine yuko kimya, anaonekana hata kama ni mkorofi mkorofi kidogo, labda hakusikilizi sana au hayuko karibu na wewe, unaweza kukuta huyo ndio anafanya mambo mazuri. Hata walimu wanajua wanafunzi wanaojipendekeza pendekeza sana wana ajenda zao. Mtoto anayesema kila mara baba mama, anakusifia sifia, lakini ukimwelekeza mambo ya kufanya hafanyi, ndio atakuja kukuaibisha baadaye. Ni yule ambaye anasema ndio naenda, lakini haendi kufanya. Tusio Wakristo namna hiyo. Nisijipendekeze kwa Mungu mbele ya wenzangu, lakini Ukristo wangu hauonekani, ile ndiyo yangu haionekani. Ndiyo kwa Mungu. Kuwa Mkristo ni kusema ndiyo kwa Yesu, ndiyo kwa Mungu, ndiyo kwa Bwana. Niko tayari ya Bwana kufanya mapenzi yako, niko tayari ya Bwana kukutumikia, niko tayari ya Bwana kuacha mambo mengine kwa ajili yako. Tusio na maneno mengi mbele ya Mungu. Ndiyo, ndiyo. Msifu Yesu Kristo. Mapendo. Haya, unaona wameshaitikia tayari. Wana YCS ndio salamu yao. Wana YCS mapendo. Tunasema daima kwa vitendo. Kwa nini siku hizi tumesema daima kwa vitendo? Hata watu wameongeza salamu yao, wanasema kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika, si ndio? Maana yake tunatambua wakati mwingine tunaitikia tu maneno mazuri matamu matamu, lakini hatuitikii. Kwa hiyo mapendo daima kwa vitendo. Maana tutaimba mapendo, lakini hata sisi wenyewe hatupendani. Ni rahisi sana. Na mtu ambaye anamtaja sana Yesu kila wakati, mara nyingine anasahau Yesu anataka nini. Anamsifia Yesu mpaka anajisahau, yaani anakuwa mlevi mlevi. Kwa hiyo tujiangalie ndugu zangu, ni wapi ambapo kama wale makuhani na wazee wa watu tumepewa majukumu, tunaelekeza watu mambo ya dini, tunawaeleza watu mambo ya Yesu, lakini matendo ni tofauti. Ni wapi, ni wakati gani ambapo nampenda Mungu kwa maneno tu, lakini matendo yangu, maisha yangu hayaonyeshi hivyo? Ni wapi watu wazima kujipendekeza vibaya? Afadhali mtoto, mtu mzima kujipendekeza ni vibaya sana. Naona hata kwenye uongozi wetu watu wanaishi kama viongozi kwa kujipendekeza, ni tabia mbaya. Mtu anajipendekeza habebi majukumu, habebi msalaba. Wewe ngoja mambo magumu yatokee, ngoja mahangaiko yaje, uipate hapo. Kujikomba komba ni tabia mbaya. Ndio hiyo hiyo kusema ndio, kumbe moyoni ni hapana. Watu wazima kujipendekeza sio vizuri, hata mbele ya Mungu sio vizuri, ni mbele ya Mungu ni mbaya zaidi. Usijipendekeze mbele ya Mungu unaonekana kwamba wewe unasali sana, wewe ni mwema kuliko wengine, kumbe sivyo. Simama kama ulivyo, utasimama mbele ya Mungu kama nilivyo. Mungu ananijua kuliko ninavyojijua mimi. Kujipendekeza kunafanya watu wachelewe kupata neema Wakose neema za Mungu. Tuombe neema ya kujitambua kama wale watoza ushuru na makahaba ambao walijua sisi ni wadhambi, lakini Mungu anatuita, anatupenda, anataka kutupa wokovu. Tuweze kusikia sauti ya Mungu daima, anayetupenda, anayetaka tuweze kuishi maisha mazuri hapa duniani na baadaye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.